The new Note.
Infinix, the future is now.
Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena kwenye masuala haya yanayohusiana na YouTube. Maswali ni mengi kweli kweli, watu wakitaka kujifunza. Na leo nitakachokizungumza zaidi hapa ni kuhusiana na maswali ambayo tangu ile video ya kwanza watu walikuwa wanauliza kwamba okay, YouTube wao wanapataje fedha yao? Wanatengeneza nini? Ni charity tu kwamba wanawapa YouTubers peke yake ama creators peke yake? Wao kama kampuni wanaingizaje fedha zao? Sasa hilo ndo nitakaloliongea kwa urefu zaidi leo, lakini kwanza nianze kujibu maswali kutoka kwa wale ambao wanataka kujifunza. Dorothy yeye hana swali. Dorothy Thomas anasema tu, sasa nimeamini wasanii kutoka Nigeria kama Davido, Wizkid na Burna Boy wako na pesa kweli, kwa sababu wa Nigeria wamejaa kila kona ya dunia. Hebu angalia show za Davido UK na US, wa Nigeria wanajazana kwa hizo show zao. Kweli wasanii kutoka Nigeria wako juu zaidi. Ni kweli katika nchi inaongoza kuwa na watu wengi zaidi katika nchi za nje, nchi ya Afrika ni Nigeria. Ukienda Marekani wa Nigeria wamejaa kibao, ukienda Uingereza wa Nigeria wamejaa kibao. Na ndio maana katika position za maamuzi ambayo yanatakiwa yahusishe wa Afrika unakuta Nigeria kwa sababu wapo katika zile executive position, maamuzi ya kuamua. Kwa mfano, unakumbuka ile soundtrack ya Beyonce ambayo ipo katika filamu ya The Lion King, wa Nigeria wengi zaidi ndio ambao wameimba katika hiyo soundtrack, tofauti na nchi zingine. Na hii ni kwa sababu wa Nigeria wengi wapo Marekani kwenye hizi lebo kubwa kubwa, kwa hiyo inakuwa ni easy wao kujipigia mapande. Ni kweli kwenye diaspora wa Nigeria wako wengi zaidi. Sasa katika swala la YouTube ni kwamba kwa sababu wao wako wengi sana katika nchi hizi ambazo zina CPM kubwa na wanawapenda wasanii wao, kwa hiyo wasanii kama kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid wanaingiza fedha nyingi sana kwa sababu ya kuwa na watu wengi wako katika diaspora katika hizi nchi ambazo zina cost per mil kubwa zaidi. So Doris Thomas uko sahihi kabisa. Rashid Maalim anasema, je, YouTube pia wanafaidika vipi kwenye video zinazowekwa kwenye account ya YouTube? Sasa hii ndio nitakayo ieleza leo, yani ndio topic ya leo. How are they making money wao? Uswahili TV anasema, brother, vipi kwa Timo Conrad ambaye amehamishia ofisi Marekani? How does it work? Kukaa Marekani, kwa mfano kama mimi ningekuwa nakaa Marekani, si ndio? Bado kwa sababu content inayoiweka inahusu zaidi Tanzania, bado hakuna tofauti kubwa sana na yule ambaye yuko hapa hapa nyumbani, au sio? Kwa hiyo ukiwa Marekani, kama audience yako ni ya Marekani na labda ni ya Kiingereza, alafu audience ina relate na wewe unachokifanya, labda mtu wa UK mzungu huko anaangalia content yako, hapo ndipo ambapo ungeweza kupata faida zaidi. Lakini kama unakaa nje ya nchi halafu content yako ni kwa ajili ya huku Tanzania, maana yake ni kwamba utakuwa na watazamaji wengi zaidi huku huku ambao wana relate na content yako. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana. Mtanzania ambaye anafanya kazi Marekani, anafanya YouTube channel yake kwa Marekani, kama content yake ni ya Kiswahili na ni kwa lengo la huku, basi hatuna tofauti yoyote ile. Labda kama nilivyosema, angekuwa Marekani halafu audience yake ni wa Marekani, then hapo kungekuwa kuna utofauti mkubwa. Kingo FC anasema, Sky, kuna jambo mimi najaribu kulidream lakini haliniingii sawa. Yaani kwa mfano hapa YouTube wewe unalipwa kutokana na watu wanaoweka matangazo katika Google AdWords, maana kuna mteja. Sasa pale Instagram, kama kampuni ya Facebook inataka wamiliki wa akaunti za Insta wanufaike moja kwa moja kutoka Instagram kwa kupokea yale matangazo ya watu wanaopromote kutoka kwenye akaunti zao za biashara, watafanyaje? Maana naona kama wanaweza toa fursa hizo kwa wamiliki wa akaunti za Instagram kwa kuweka matangazo katika profile zao za story zao. Ni kweli kwamba Instagram wanataka kuanzisha utaratibu wa kuwalipa creators ama kuzilipa accounts hizi zinazoweka video, na wataiweka katika IGTV. IGTV ndio ile ambapo video inakuwa ndefu zaidi. Sasa hiyo ni plan, haijaanzishwa bado, lakini mwaka huu wameonyesha interest hiyo ya kuingia pia kwenye IGTV. Kwa hiyo pia utakuwa unaona matangazo katikati wakati unaangalia ile video ndefu. Sasa hapo ndipo ambapo watu wa Instagram pia wataanza kutengeneza pesa. Facebook tayari wameshaanza hiyo muda mrefu tu, inaitwa Facebook Watch. Japo haifanyi vizuri sana na haipo available katika maeneo ama katika nchi zote, iko kidogo imejitengatenga, ipo sehemu nchi kubwa kubwa zaidi. Sio kama YouTube ambapo ipo sehemu karibu dunia nzima.
Ndio maana YouTube itaendelea kuwa the best katika ulimwengu wa video ambazo zinalipiwa, kwa maana ya kustream video then katikati unaona tangazo. YouTube itaendelea kuwa the best kwa muda mrefu sana. So hata hawa wanaokuja IGTV, bado miundombinu ya kuangalia video kwenye simu IGTV ni kidogo kuna complications tofauti na YouTube ilivyo. Kwa hiyo bado kutakuwa kuna challenge, lakini itakuwa ni kitu kizuri kwa wale ambao wanatengeneza video ndefu na kuweka Instagram. Kama wakianzisha huu utaratibu, basi itawafaidisha, japo bado kutakuwa kuna ugumu kidogo mpaka kuja kueleweka na watu kuanza kuingiza fedha. Itakuwa rahisi zaidi kwa wale ambao katika nchi kubwa kubwa zilizoendelea, ambapo ndio watakaoanziwa kupewa hii huduma. Then huku sisi bado naona kama kutakuwa kuna tatizo kidogo, namna ya kulipwa, akaunti zitakuwaje, kwa sababu kwanza Instagram kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanastahili kuweza kupata malipo, tofauti na YouTube ambapo kuna creators ambao tayari wamekwisha qualify, kuna hao MCN, makampuni ya katikati ambayo yana organize malipo, na YouTube yenyewe ina utaratibu mzuri zaidi ya kuwalipa creators. So itakuwa muda mrefu sana, ndio maana Facebook Watch bado haifahamiki kihivyo kama ilivyo YouTube. Kimweli Boy anasema, je, YouTube wanapata wapi hela kuwalipa nyie? Of course hili ndo topic ya leo, nitaeleza nikimaliza kujibu haya maswali. Modi Breezy anasema, Sky, mimi na maswali mawili. Kwanza, je, subscriber akiangalia video sasa hivi alafu baadaye tena akaangalia, akaja akaingia kuangalia mara ya pili, hii kwenye graph ya YouTube inaongeza viewers au hata ukiangalia mara 10 inasoma viewers mmoja? Kwa jinsi ambavyo nimesoma YouTube wenyewe wanavyosema, wanasema video inahesabiwa imeangaliwa pale tu inapokuwa imetazamwa kuanzia sekunde 30. Kwa hiyo maana kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata ukirejea ukaiangalia tena ukavuka sekunde 30 itahesabiwa kama ni views. Wanachokikataa zaidi ni ama wanachokibatilisha zaidi ni zile views ambazo zinafanywa na softwares au computer programs ambazo zinakuwa ni kama robot. Sasa hizi sio views za binadamu, not actual humans ambao wanaangalia video hii. Hizi wanazibatilisha, na wakati ambapo unawakuta labda zime freeze views, basi hapo wanakuwa wanachambua zipi ni halali na zipi ni batili. Swali la pili anasema, kwa wengine hutumia mtandao kama TubeMate kuangalia au kudownload kile kinachokuvutia. Hii inaongezea chochote YouTuber? Unapotazama video mwanzoni, si unaona kuna tangazo, ukiliclick basi kama nilivyoeleza kule nyuma ni kwamba kuna pesa ambayo sisi tunapata, kuna mchanganuo fulani ambao upo. Lakini pale ambapo unaingia YouTube una download ile video na ukitazama baada ya kui download, manake sisi hatupati chochote kwa sababu haujaangalia kwenye platform yenyewe. Na kwa mfano kama video ni ndefu, katikati nimeeleza kwamba huwa kuna matangazo, na nafurahi kwamba wana SNS wengi wanasema, Sky, mimi sitaruka tena matangazo hayo kwa sababu ndio namna ambayo tunawasupport. Asanteni sana. Kuna mmoja akasema, Sky, hata kama mnioni nikiwa naangalia video najihisi kama mnaniangalia, kwa hiyo naacha kuyaruka matangazo. So nafurahi kuona jinsi ambavyo watu wako loyal na SNS kiasi hicho. I'm so happy kwa kweli kwa hicho ambacho mnakifanya. Kwa hiyo ukidownload video ya dakika 10 kwa mfano, maana yake hautaweza kuiangalia matangazo, sisi hatupati chochote. Lakini tunachokipata tu ni wewe kuangalia content yetu, kama utaifurahia then credit zinakuja kwetu, lakini kwa maana ya revenue unakuwa umetukatili, hatupati chochote kwa kweli. Walter John anasema, okay, nimekuelewa mkuu. Vipi kuhusu ukiweka live unapataje pesa ama wewe ndo unawalipa YouTube? Swali jingine linalofanana na hilo limetoka kwa Sam Teller, anasema, je, kwa mfano video za live kama vile msanii anafanya press inaruka live kwenye channel yake ya YouTube, je, analipwaje? Swali jingine linalofanana na hilo linatoka kwa Hamidu Mwaibingila, anasema, you guys you do the best. Swali langu ni je, views za live event streaming zinalipwa vipi? Jibu ni kwamba unaweza ama creator anaweza kuingiza fedha pia kwa video za live kwa sababu zimewekewa pia ads ndani yake. Wanasema ni ads on live streams. Sasa kama channel yako iko imewezeshwa kwa ajili ya monetization, Basi YouTube wanaweza kuweka hizo video katikati ya hizo video, na wamezieleza katika mfumo matangazo matatu. Pre-roll ads ambao wanasema yanaanza kabla ya live stream na yanaonekana kupitia kwenye simu na vile vile kwenye desktop, yani kwenye kompyuta. Halafu kuna mid-roll ads, haya ni matangazo ya katikati, yanasema yanaoneshwa wakati live stream inaendelea. Anasema and they can be manually inserted during desktop streams, yanaweza kuingizwa kwa mkono, yani wewe mwenyewe unachagua hapa niweke tangazo, kama lipo basi tangazo linaonekana. Na wanasema kwamba ya aina tatu ni display and overlay ads, yale matangazo ambayo yako kama maandishi kwa chini yanaweza kuonekana kwenye desktop peke yake, kwenye kompyuta, kwenye simu hayaonekani haya matangazo. Lakini wanasema ad serving is not guaranteed and some viewers may not see an ad, kwamba hakuna uhakika kwamba matangazo yataonekana kwenye live streams, tofauti na video za kawaida. Tumefanya kipindi, tumepandisha, uhakika wa matangazo kuonekana kwenye simu, kwenye kompyuta inawezekana kabisa, lakini kwenye live streams wanasema haziko guaranteed kwamba zitaonekana. Kwa hiyo live streams kuna namna pia matangazo yanaonekana vizuri kabisa, na pia watu wanaingiza fedha kupitia video za live. Salum Shakespeare anasema thanks a lot Sky, nawezaje kuprotect malipo yangu yasiende kwa hackers? Cause wapo wasio activate payment methods kwa kuogopa hackers kuchukua mpunga wao. Well, hii ni tricky kidogo, lakini so far sijawahi kuona YouTube creator ama creator yeyote ambaye amepata tatizo kama hili, kwa sababu system wanazozitumia ziko salama kabisa. Wire transfer, kwa unalipwa kupitia benki, kwa hiyo wewe si ndio unaijua akaunti yako, haujashare na mtu mwingine. Haka anaweza kukuibia ama haka mwingine kama mtu mwingine tu ambaye sio lazima awe YouTuber. Kama akaunti yako ya benki iko weak, basi anaweza aka access na kuchukua fedha ambayo inakuwa inaingia. Lakini vile vile kupitia PayPal ambayo kwa nchi zingine ambapo imewezeshwa iko safe sana kuweza kupata fedha yako. Njia nyingine ya Western Union na yenyewe vile vile, kwa sababu una share details zako mwenyewe, ukienda kuchukua fedha watakuomba kitambulisho na utambulisho ambao utakuwezesha kupewa fedha yako. Kwa hiyo mara nyingi sana hackers inakuwa ni ngumu mno kuweza kuchukua fedha yako kama umeprotect na wewe mwenyewe ndio unajua namna ambavyo unaweza kuaccess fedha zako. Kibabe Mwidini anasema mara nyingi YouTube amekuwa mkituhimiza kusubscribe. Je, hii ina faida gani kifedha kwenu na nikidownload mnanufaikaje? Swali la pili ili la kidownload mnanufaikaje nimeshajibu kwa yule ambaye amesema. Aliuliza swali hili pia kuhusu kwa nini tunahimiza watu wa subscribe. Tunahimiza watu msubscribe kwa sababu tunakuwa tuna uhakika ya watu kuzitazama video. Haina maana kwamba kila subscriber anatazama video tunayoweka. Hapana. Subscriber ni kama unakuwa na watu ambao wapo tayari kuangalia video yako, hasa hasa wale ambao wameweka notification. Unapoweka notification, mara nyingi unapata link, unapata notification kwamba video hii imewekwa. Ukiwa interested na hiyo video unaiclick, unaangalia. Kwa hiyo maana yake kama watu 20,000 wamekuwa notified na watu 5,000 wakaiangalia, mimi nina faida zaidi kuliko yule ambaye ana subscribers wachache. So tunahimiza zaidi kuwa na subscribers mara nyingi ili kuwa na uhakika wa watu kutazama video zetu. Lakini kingine ni ukubwa. Mimi nina subscribers zaidi ya 500,000, ni tofauti kiukubwa kibrand kama yule ambaye ana subscribers 10,000. Mimi naonekana mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukienda labda kutafuta biashara sehemu, mimi naonekana nina watu wengi zaidi wanaoweza kutazama video yangu. Kwa hiyo ninakuwa na faida kwamba mimi ni mkubwa. Ni kama ilivyo followers Instagram. Mwenye followers milioni 1 huwezi mlinganisha na mwenye followers 200,000. Hata katika majadiliano, negotiation ya kupewa biashara, mwenye milioni 1 anapewa zaidi, mwenye 100,000 anapewa chini. Ndivyo ilivyo pia kwenye YouTube. Kwa hiyo kuwa na subscribers wengi, kwanza unakuwa na uhakika wa watu fulani kutazama video zako ukiziweka, lakini pia ukubwa, kwamba sisi ni wakubwa, tuna subscribers wengi. Gabriel Ngugi ana maswali matatu. Anasema, na ukiwa na subscribers wengi na watazame video kuna tofauti gani? Hii ipo kabisa.
Unakuta mtu ana subscribers milioni 2, milioni 2.5, lakini video ina siku 2 labda, halafu ina views 2,000, ina views 3,000. Kwa nini ana subscribers wengi lakini hawatazami video? Ni kwa sababu subscriber anachagua naye video za kutazama, sio kila video anaitazama. Haimaanishi kwamba nikisubscribe kwenye channel yako nitakuwa natazama kila video, nitaangalia zile ambazo zinanivutia mie. Kwa hiyo tofauti iliyopo ni kwamba ukiwa na subscribers wengi na watazame video, pengine labda hawako interested sana na kile unachokiweka, ama wengine wanajikuta wana subscribe kwenye channel baada ya kuona content fulani nzuri wakaipenda, halafu zinazokuja wanakuwa haziwavutii, then wanaacha kufuatilia channel yako. Kwa hiyo kama utaendelea kuwapa kile kilichowafanya waje kwenye channel yako, maana yake watakuwa wanatazama zaidi video zako. Kwa mfano kama sisi tumejitengeneza kama channel ya kuweka video za burudani, udaku sometime, mara nyingi by the way ni lifestyle, labda mapenzi, simulizi. Mara chache sana unakutana na story sio ya Chadema, si story ya wapi. Ni kwa sababu sisi sio, hatukuanza hivyo. Sisi tume maintain kwenye kile ambacho tulianza nacho, na ndio maana utegemee kukuta story fulani, utazikuta kwenye channel zingine, lakini hapa huwezi kuzikuta kwa sababu bila shaka ukisikia labda wabunge wa Chadema wametoka bungeni, hiyo ni story ambayo hauwezi ukaikuta SNS na hautegemei kuikuta hapa. Kuna channel unaamini utaikuta hiyo story. Na mara nyingi sisi tukianza kuweka story za aina hiyo, kwa sababu tuna watu ambao hawana interest na hizo story, hawaiangalii hiyo video. Mara chache sana wataitazama kwa sababu hawajaja kwa sababu ya story za aina hiyo. Wamekuja kwa sababu ya story za Diamond, za Alikiba, Harmonize, Nandy, Vanessa, sijui nini. Hizo ndo zimewaleta hapa. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba lazima of course hata ni ushauri pia kwa YouTubers ambao wanataka kuingia kwenye fani hii, ni kwamba lazima channel yako ieleweke iko vizuri katika sehemu fulani. Sisi kwa mfano, sidhani kama SNS unaiamini kama ni channel nzuri kwa masuala ya sports. Tunawekaga sometime, lakini we are not the best katika upande huu. Kwa hiyo ukitaka stories za michezo, unajua Shafi yupo pale ambaye ndio ameconcentrate huko. Sisi unajua tu bora katika masuala ya uchambuzi wa entertainment, gossip na vitu vya aina hii. We are the best katika upande huo na mnatuamini zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba hawa subscribers ili waweze kutazama zaidi video zako, lazima uendelee kuwapa kile kilichowafanya wa subscribe kwenye channel yako. I hope nimeeleza vizuri hilo Bwana Gabriel Ngugi. Swali jingine nasema, how does YouTube make profit? Then hilo ni swali ambalo ndo nitaeleza katika topic ya leo. Tatu anasema, when you post a program and you have many comments, do you get more money? Kwamba unapoweka show, unapoweka video na unapata comments nyingi sana, je, mnapata fedha zaidi? Hapana, comments hazifanyi tupate fedha nyingi zaidi, lakini comments zinasaidia video kuweza kutrend na kuweza kupata recommendation zaidi. So hiyo nitaieleza pia katika video nyingine siku za usoni, namna ambavyo video zinakuwa recommended, zinakuwa suggested kwa watu ambao hawaja subscribe kwenye channel hiyo kuweza kutazama. Swali la mwisho kwa leo ni kutoka kwa Ali Mawazo Amri. Anasema makadirio yanayotolewa na mtandao wa Social Blade ni accurate? Kwamba kuna mtandao unaitwa Social Blade ambao huwa unatoa statistics, analytics za YouTube ama social media mbalimbali, Facebook, Instagram, YouTube. Kwa hiyo wanaweka makadirio na mengine yanasema kwamba channel hii ya Simulizi na Sauti kwa mwaka imeingiza kiasi hiki. Makadirio haya nadhani yanakuwa accurate labda kwa hasa hasa kwenye revenue, yanakuwa accurate labda kwa 2% tu. Mara nyingi yanakuwa very wrong kwa sababu wanaweza kukadiria kwamba kwa mwaka umeingiza dola 500,000. So haiwezekani ingiza dola 500,000 kwa sababu ya sababu nyingi sana. CPM ni ndogo, masuala yale ya watu wa click matangazo, na matangazo gharama yake ni tofauti na matangazo yanaonekana kwenye channel za Wamarekani, za watu wa Uingereza, za wapi. Kwa hiyo makadirio haya wanayaweka vile vile kama ambavyo Marekani anavyokadiriwa, Mwingereza anavyokadiriwa na Mtanzania anakadiriwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hasa kwa upande wa revenue, makadirio ya Social Blade Yako wrong, yako tofauti kabisa na reality na uhalisia. Okay, nitakuwa najitahidi kujibu maswali kadri programu hizi nitakavyokuwa nazileta, lakini sasa ni muda wa kukueleza ni kiasi gani ama ni jinsi gani YouTube wanatengeneza fedha. Wanachokifanya sasa ni hivi, ni kwamba kwanza inabidi ujue jinsi ambavyo matangazo yanafika YouTube ama yanafika Google. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao unaweza ukaufanya wewe mwenyewe ama kampuni inataka kutangaza tangazo fulani YouTube. So wanaenda na kinachotumika ni kile wanachokiita ni Google AdSense ama Google AdWords. Hii ni system ambayo Google ndo anaitumia kufanya matangazo katika YouTube, kwa sababu YouTube inamilikiwa na Google. Kwa hiyo maana yake mtu analipa fedha, kuna gharama ambazo wameziainisha wao wenyewe. Unalipa tu wewe mwenyewe, unataka tangazo lako liruke mara ngapi kwa siku au kwa siku gani, gharama yake wanakuambia ni hii hapo, unalipa. Halafu wao wenyewe ndio wanakuchagulia tangazo hili unataka lionekane Tanzania na Kenya ama unataka lionekane Uganda peke yake, wanakuchagulia. Kwa hiyo zile YouTube channels zina sense ile AdSense ambayo sasa ndio system inayotumika hata sisi pia kwa ajili ya kupewa matangazo. Lazima uweze kuwa registered kwenye AdSense, Google AdSense ambayo ndio mlipaji wa hizo matangazo za YouTube. Then wanaanza kuyagawanisha haya matangazo kwa kadri ama kwa jinsi ambavyo kampuni inataka. Kwa mfano Airtel ina tangazo lake yenyewe, inasema mimi nataka tangazo langu hili lionekane Tanzania na Uganda peke yake. Kwa hiyo wana system yao, kompyuta zao wanazozifanya ama robots zao zinafanya kile ambacho kampuni inataka. Sasa hiyo ndio system ambayo inatumika katika matangazo ya YouTube kupitia AdSense. Then gharama ikoje sasa? Wao YouTube wanapataje fedha? So ukiwalipa YouTube ama kampuni hii ikiwalipa YouTube, wao wanakuja kwenye channel zilizopo Tanzania. Kwa mfano Airtel imelipa, wanaangalia channel zilizopo Tanzania, wanachagua okay, SNS mwingine huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo wanayatawanya matangazo kwa kadri ambavyo kampuni hiyo imetaka, kwamba ionekane labda kwa siku mara 20 na ndani ya kipindi cha mwezi mzima. Kwa mfano kama Netflix unaiona mara nyingi sana, wao Netflix wanatangaza karibu dunia nzima. Sasa kile kinachopatikana katika channel ile ama katika SNS ama katika channel tofauti, YouTube wanachukua asilimia 45, alafu sisi wanatuachia asilimia 55. Tuna split hivyo. Kwa hiyo YouTube wanachukua asilimia zao 45, then sisi tunapata asilimia 55. Kama tumeingiza 1000, sasa wao wanachokifanya wanakata asilimia 45 ya hicho ulichokiingiza. Kwa hiyo kama nilikuwa nataka natakiwa nipate 500,000 kwa mwezi, wao wanakupa ya kwako, alafu wao wanachukua ya kwao. Unakuwa unaona unachokiona ni kile ambacho tayari wamekwisha kata. Na hata ile niliyokuonesha ya mtoto wa Chameleone, wao walikuwa wameshatoa ya kwao, na ndio maana ukaona ile. Kwa hiyo wanachukua asilimia 45, then sisi tunachukua asilimia 55. Hii split mara nyingi watu wanaonaga kama haiko fair, kwa sababu ni kama vile YouTube wanachukua sana. Watu wanatarajia ama wanawish ingekuwa labda YouTube wachukue asilimia 30 alafu sisi tuchukue asilimia 70, lakini wao ndio mabosi bana, wao ndio wametengeneza hii platform. Bila wao wasanii wasingekuwa wanaingiza chochote. Kwa hiyo kwa wasanii wote pia iko hivyo hivyo. Kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, kina Vanessa, kina Nandy, akina Willy Paul, akina Chameleone, hivyo hivyo dunia nzima. Kila wanachokiingiza YouTube wanachukua asilimia 45, halafu sisi wanatupa asilimia 55. Na mwaka jana, mwaka 2019, kwa mara ya kwanza YouTube wali weka wazi kile walichokiingiza kwa mwaka. And guess what? Waliingiza dola bilioni 15 mwaka 2019 peke yake. So maana yake ni kwamba YouTube wanatengeneza pesa mob sana, wanaingiza fedha nyingi sana. Imagine kwa mwaka mzima waliingiza dola bilioni 15. Kwa hiyo ni biashara kubwa sana hii YouTube wanaifanya. So ndio hivyo.
Kwamba YouTube wanaingiza fedha kwa namna hiyo, wanaingiza fedha kwa jinsi ambavyo wanatulipa sisi asilimia 55, wanabaki na asilimia 45. Lakini pia kuna njia nyingi, sio tu YouTube inaingiza kupitia matangazo hayo ambayo unayatazama. Kuna kile ambacho wanakiita pia ni premium, ambapo wewe unatazama video pasipo matangazo, lakini unalipia zaidi. Kwa unakuwa unakatwa kwa mwezi, kwa miezi mitatu, kwa mwaka. Ukiwa na YouTube Premium, maana yake ni kwamba wewe matangazo hata ukiangalia SNS hauyaoni. Kwa hiyo unalipa fedha nyingi zaidi. Alafu sisi YouTube wana namna yao kutulipa pia kutokana na YouTube Premium. Kwa hiyo wanaingiza fedha kupitia hivyo, wanaingiza pia kupitia YouTube Music, vile vile kupitia YouTube TV. Kwa hiyo kwa jumla YouTube wanaingiza fedha kwa makadirio ya mwaka jana ni dola bilioni 15. Kwa hiyo ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo ni biashara tunategemeana. Sisi tutengeneze content, halafu wao watafute matangazo wayaweke katika channel zetu, halafu tunagawana kwa makato hayo. Wao wanachukua 45, sisi tunabaki na asilimia 55. Kwa hiyo biashara ya YouTube ndio iko hivyo. Sio kwamba wanafanya biashara ya kanisa. Wanaingiza fedha ambayo baadaye wanatupa chetu na wao wanabaki na chao. Na by the way, wao wanakuwa na fedha nyingi zaidi kwa sababu wao ndio wametengeneza platform hii kubwa ambayo bila wao sisi tusingekuwa na chochote. So I think umeelewa jinsi ambavyo YouTube wanaingiza fedha, au sio? Nitaendelea kujibu maswali mbalimbali kadri siku zinavyokwenda. Asante sana na tukutane katika session nyingine tena ya masuala haya ya YouTube.